Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametembelea na kukagua mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 53 unaendelea kujengwa ndani ya mkoa wa Geita, mradi ambao tayari umekwisha kufikia asilimia 68 huku ukitarajiwa kuzalisha lita za maji milioni 45 kwa siku. Akikagua mradi huo, Waziri Aweso amesema mradi huo umeletwa ndani ya mkoa wa Geita kwa lengo la kutatua changamoto ya maji, ambapo mji wa Geita kwa sasa unazalisha lita milioni 9 mpaka milioni 10 kwa siku, huku mahitaji yake yakiwa ni lita milioni 22 kwa wakazi wa manispaa ya Geita. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amempongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mradi huo ndani ya mkoa wa Geita ambao utaenda kufuta kilio cha kina mama kusumbuka na changamoto ya maji ambayo itakwenda kuwa historia. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mjini Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Na nikuombe sana kaka yangu, yoyote ambaye atakayezingua wewe ruka naye, sisi tutatoa baraka tu. Watu wapate maji, pata faraja. Mradi upo asilimia 68. Nimtake tu mkandarasi maeneo haya ya civil structure zikamilike kabla ya Septemba, wakati tunakwenda kwenye uchaguzi hiyo Desemba, mambo yetu. Rais anapopita hapa kazi yake iwe kupunga mkono, kwa sababu wana Geita pata maji safi na salama. Ndugu zangu wana Geita, mahitaji ya maji kwa sasa Geita ni lita milioni 22. Mamlaka yetu ya maji GEUWASA ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 9 na upungufu wa maji zaidi ya lita milioni 13. Ndio maana imetulazimu na Mheshimiwa Rais imempendeza kujenga mradi wa zaidi ya bilioni 124 na ili kuhakikisha wanageita wanapata huduma ya maji safi na salama. Haiwezekani uwe karibu na ziwa Victoria alafu uteseke juu ya adha ya maji. Swahili wanasema unapokuwa karibu na walidi lazima unukie. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha, anajenga mradi mkubwa. Kazi ya mama wa Geita itakuwa kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanaenda kupatikana. Mradi huu unaenda kuzalisha lita milioni 45. Ukijumlisha na zile 9, manake lita 54 milioni. Fanya masiara nini wewe? Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Hapa Geita hakutokuwa na tatizo la maji. Mama utaoga, mama utafua, mama utakunywa. Geita mnang'aa. Hivi mkiletewa maji itakuwaje? Piga makofi mengi sana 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 sana. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri. Nataka niwatie moyo. Yapo maandiko yanasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wanageita. Kupongeze sana mkuu wetu wa wilaya kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Chama cha Mapinduzi tunasema asanteni sana. Mradi hapa mpaka ulipofika ni kwa sababu ya usimamizi na ufuatiliaji mzuri wa viongozi katika mkoa huu wa Geita. Tumepita maeneo mengi, nimekagua miradi ya maji, tumekutana na watendaji wetu wengi wamesimamia kuhakikisha tunakagua ziara. Kama ningetoa max leo, Geita ni noma, noma, noma sana. Frank, nikupongeze sana. Ni mkurugenzi, lakini ni mkurugenzi ambao unaijua kazi yako. Kiangalia mwili mdogo, lakini sindano ndogo ndio inoshona madera na makoti. Mungu akubariki sana, akufanyie wepesi. Sisi viongozi wako tupo pamoja na wewe kukusupport. Nimpongeze RM wa mkoa huu wa Geita. Unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri. Mimi nafanya kazi, sijawahi kupata malalamiko juu ya utendaji wao. Niwatake na niwaombe watendaji wote wa Wizara ya Maji, twendeni tukapate hii baraka, tukamheshimishe rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alitupa maelekezo mahususi akasema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka kwa muda mrefu juu ya adha ya maji ni wakina mama. Ametuelekeza, hataki kusikia, hataki kuona. Wamama wa Geita wa Tanzania wanateseka juu ya adha ya maji. Nataka tuseme ndugu zangu wana Geita, kumpata rais Aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Kumpata rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie kwa maslahi na maendeleo ya Watanzania.
Na Mheshimiwa Waziri alikuwa ananiambia wakati tuko njiani, hata kama kungekuwa na mradi huko kwa Msukuma tungeenda sasa hivi usiku kwenda kukagua. Na hii spidi si ya kipindi hiki cha uchaguzi. Namfahamu tangu nikiwa Tanga, katika viongozi ambao hawalali wakipigania maendeleo ni Mheshimiwa Dr. Juma, Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa namna anavyofanya kazi. Kwa hiyo tunakupongeza sana, tunakushukuru sana, na tunataka tukuhakikishie tu sisi Geita yale ambayo unatupangia, kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya, kwa kweli wanachapa kazi nzuri kutafasiri maono ya Mheshimiwa Rais. La pili, tufikishie shukrani zetu za dhati kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilikuwa ni ndoto mambo makubwa kama haya kuonekana kwa mkoa wetu wa Geita. Maji tulikuwa tunaona tu ziwani, leo tunaona lita milioni 5 ziko hapa ndani ya mji. Haijawahi kutokea. Sisi zawadi yetu ni Oktoba, tunafanyaje? Oktoba tunafanyaje?
Tuna WTP kama zilivyo sehemu nyingine, ambapo hapa tutazalisha lita milioni 45 kwa siku. Tutakuwa na bomba za usafirishaji maji kutoka eneo la ziwani hadi mjini kilomita 76, hadi sasa kilomita 42 zimeshalazwa. Hapa njiani tutakuwa na matenki matatu, eneo la Kasenyi, eneo la Kagu na eneo la Senga kwa lita 200,000, lita 700,000 na lita milioni 1. Haya matenki yatahudumia vijiji 19 vya halmashauri ya Geita DC. Hadi sasa haya matenki yote yameshakamilika, yanasubiri maji. Maji yatafika hadi eneo la booster hapo chini ya mlima, ambapo kuna booster ya kupandisha maji hapa mlimani tulipo Geita, tenki letu la lita milioni 5, ambapo hadi hapa tulipo hapa eneo la tenki hapa tunapoona hapa mheshimiwa, tenki liko zaidi ya asilimia 85 limebaki kufunikwa, ambapo kufikia tarehe 30 Julai tenki litafunikwa. Pia mjini tutakuwa na tenki la lita milioni 2, ambapo maji yatatoka hapa yataenda eneo la Mpofu, tenki la lita milioni 2 ambalo lishakamilika. Hapa katikati mheshimiwa, tutakuwa na matenki yetu ambayo ya sasa hivi tunayotumia lita milioni 1 na 200,000 eneo la Katoma na tenki la lita 500,000. Ukiangalia hapa matenki yetu ya mjini ni madogo ambayo lita milioni 1 200,000 na lita 500,000, lakini hapa tunaingiza milioni 5 kwa milioni 2. Kwa hiyo yataenda kutusaidia sana. Kwa hiyo maji yakija hadi hapa lita milioni 45, sisi demand yetu kwa sasa hivi lita milioni 22, ambapo tunazalisha lita milioni 9 hadi 10 kwa siku average. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ya maji kwa maana ya mgao wa maji. Mradi huu wa dola milioni 53.4 ambapo hadi sasa asilimia imefika asilimia 68. Tulichelewa kidogo eneo la WTP kutokana na kuhamisha eneo, lakini tunashukuru mkandarasi amepambana hadi sasa hivi tumefikia asilimia hiyo 68.